Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mara nyingine tena, mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema amekimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama ilivyo kawaida yake na kutweet kwamba msiogope, bado kitambo kidogo, tujipe moyo mkuu, wakati umekaribia sana ambapo hatutalia tena na kuumia wakati wote. Kumbukeni kuwa baada ya giza nene asubuhi ukaribia. Lema anatweet kwamba msiogope, bado kitambo kidogo, tujipe moyo mkuu, wakati umekaribia sana ambapo hatutalia tena na kuumia wakati wote. Kumbukeni kuwa baada ya giza nene asubuhi ukaribia. Sawa bwana, ni tweet hii ambayo ana tweet Godbless Lema, mbunge wa Arusha Mjini, vile vile waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Sawa Lema mbunge huyu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kama hiyo haitoshi, akaongeza tweet nyingine ambayo anasema upole unapopuuza haki ni ujinga. Katika masuala mengi haswa hili la sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, wanaoumizwa na sheria hii wako kimya wakisubiri watu wengine waanze kulia kwa niaba yao. Huu pia ni ubatili. Ziko wapi kelele za watumishi na wafanyakazi wa nchi hii katika hili? Lema ana tweet kwamba upole unapopuuza haki ni ujinga katika masuala mengi haswa hili la sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Wanaoumizwa na sheria hii wako kimya wakisubiri watu wengine waanze kulia kwa niaba yao. Huu pia ni ubatili. Ziko wapi kelele za watumishi na wafanyakazi wa nchi hii katika hili? Haya, chini yake kuna bwana mmoja anasema, anaitwa K Toy, anasema toa ushauri, unataka tufanyeje? Maana nyie ndio wawakilishi wetu bungeni, watunga sheria. Lema akamjibu kwamba amka. Sawa bwana. K Toy akamjibu pia, wafanyakazi wa taifa hili ni watu makini sana na kuhakikishia busara na utulivu uliopo katika majadiliano utazaa matunda na tutanufaika wote. Sio lazima kuchoma matairi kama wanasiasa waliobakisha mwaka mmoja warudi uraiani. Sawa bwana. Kwa hiyo jamaa huyu kaamua kumvimbia Lema. Lakini Lema akaenda kutwita nyingine, anasema kwamba Mark Carney ni mchumi kutoka Canada ambaye amekuwa gavana wa Benki Kuu ya Uingereza tangu mwaka 2013. Pia ni mwenyekiti wa Financial Stability Board tangu mwaka 2011 baada ya kufungwa kwa maduka ya fedha za kigeni Arusha. Nimejiuliza sana kwa nini England waliamua kuajiri gavana kutoka Canada. Lema ana tweet, Mark Carney ni mchumi kutoka Canada ambaye amekuwa gavana wa Benki Kuu ya Uingereza tangu mwaka 2013. Pia ni mwenyekiti wa Financial Stability Board tangu mwaka 2011 baada ya kufungwa kwa maduka ya fedha za kigeni Arusha. Nimejiuliza sana kwa nini England waliamua kuajiri gavana kutoka Canada. Ni Lema huyo, bado anaendelea kutweet Twitter zake ambazo bwana amekuwa akizitoa mara kwa mara kuhusiana na masuala mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa wewe unaweza kuniambia nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo analitweet Lema? Ni ujasiri gani huo ambao anataka watu wawe nao, lakini kitu gani ambacho pia amedhamiria kukifanya pengine Lema kwa mujibu wa hizi Twitter zake, ama kwa nini anatuambia kwamba msiogope, bado kitambo kidogo, tujipe moyo mkuu, wakati umekaribia sana ambapo hatutalia tena na kuumia wakati wote. Kumbukeni kuwa baada ya giza nene asubuhi ukaribia. Bwana, niachie maoni yako hapo ndugu yangu, like vile vile usahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.